Hallelujah. Yaani huo wimbo unasema it is not by the armies, eh? The chariots of fire, the chariots of this world, the horsemen and the chariots. That is not the power that we rely upon. Huh? Nor in the great army of this republic, but it is by the power of the Holy Spirit. And Revelation 12:11, the Bible says they overcame the devil by the blood of the Lamb of God and by their word of their testimony, by the word of their testimony. Hallelujah. You see, you can testify of the greatness of the Lord, and the great things will continue to happen. Hallelujah. Hallelujah. I want us to say, we thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
Oh, yes, Lord. We thank you, Jesus.
We thank
Nataka umaanishe kutoka kwa moyo wako. You are living, you are breathing, you are energetic, you are alive because of Jesus.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Oh, we love you, Jesus.
We love you, Jesus.
You
We love you, Jesus. We love you, Jesus.
We praise you, Jesus.
We praise you, Jesus. We praise you, Jesus.
We love you, Jesus.
We love you, Jesus.
We love you, my God.
We love you, Jesus. We love you, Jesus.
Niwe Ngai. Mwathani ni wega. Mbuya Nyasaye. Erokamano Nyasaye. Nyasaye no fly. No fly. Nyasaye no fly. Nyasaye no. Father, we thank you and we honor you.
Baba, tunakushukuru na tunakuheshimu.
We give you all the glory.
Tunakupa sifa, utukufu wote.
We give you all the honor, Lord.
Tunakupa heshima zote.
We thank you for receiving our sacrifices of worship
Tunakushukuru kwa kupokea dhabihu yetu ya kuabudu na kwa kupokea sifa zetu.
and for receiving our praises. We honor you. We humble before you this afternoon.
Tunakuheshimu. Tunanyenyekea mbele zako mchana wa leo.
We ask you to feed us.
Tunakuuliza utulishe.
Breathe into every word that we will share.
Pumua katika kila neno ninalolishiriki.
Use me as your vessel together with my interpreter,
Nitumie kama chombo pamoja na mhubiri,
that we may release the message to your people.
ndiposa tukaachilie ujumbe kwa watu wako.
In Jesus' name we pray.
Ni katika jina la Yesu ninaomba.
Piga Yesu makofi. Hallelujah. Are you ready for the word?
Uko tayari kwa neno?
Come on, somebody take your Bible and make a confession.
Mtu achukue Biblia yake na afanye aseme maneno haya.
Take your Bible and make a confession. 2 Corinthians 9:8.
Wakorintho wa pili 9:8.
2 Corinthians 9:8.
Wakorintho wa pili 9:8.
We are going to say it together. And God is able
Na Mungu ana
To make all grace abound towards me,
Kufanya neema yote ishi kati yangu, ndiposa mimi kila wakati,
that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
in all things may have an abundance for every good work.
Let's say that again. 2 Corinthians 9:8.
2 Corinthians 9:8.
And God is able to make all grace abound towards me,
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ila ninyi
that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
mkiwa na riziki na kila namna zote mpate kuzidi katika kila tendo jema.
Come on, give Jesus clear praise.
Hallelujah!
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
We make this confession. It is the word of God. He is able to make what? Grace abound towards me.
Ya kwamba anaweza kutujaza neema kwa wingi,
Kunijazia. To make all grace towards me.
kunijazia neema kwa wingi.
I mean you and you and me.
Ninamaanisha wewe na wewe na mimi.
It is not personal to the pastor. It is for all of us.
Sio kipekee kwa mchungaji, ni kwa kila mtu.
He is able to make all grace abound in my life.
Anaweza kunijazia mimi neema kwa wingi, ya kwamba mimi siku
That me always, I always, having all sufficiency
zote mpate kuzidi sana katika kila kitu, na mkazidi katika kila tendo jema.
in all things, may have an abundance for every good work. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. May you be exceedingly great in this nation,
Wacha ukawe mkuu zaidi katika taifa hili, katika biashara yako, katika pesa zako, katika familia yako, katika nyumba yako.
in your businesses, in your finances, in your family, in your household. May God make all grace abound in your life.
Wacha Bwana afanye neema itoshe katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about the unlimited God.
Tunazungumzia kuhusu Mungu asiye na vipimo.
You cannot put boundaries for our God.
Huwezi weka vipimo kwa ajili ya Mungu wetu.
Hallelujah. You cannot put boundaries for our God.
Huwezi weka mipaka kwa Mungu wetu.
Hebu tumpigie makofi tena. Hallelujah. Hallelujah. May God bless you choir there for the wonderful work that you are doing.
Amen.
Tuwapigie makofi wanakwaya. They are doing a beautiful job. You may be seated in the presence of God.
Unaweza keti katika uwepo wa Bwana.
And after the Sunday school have taken their porridge, let them come back inside. Tunajua.
Baada ya watoto kukunywa uji warudi ndani ya kanisa.
I was discussing with Pastor this morning, and we said when somebody is in a certain age,
Nilikuwa nazungumza na mchungaji na tulikuwa tunasema mtu akifika umri fulani,
if the stomach is empty, it eats one another.
kama tumbo halina kitu linaanza kukulana.
That's why you see we have to give our children something
Ndiposa unaona lazima tuwape watoto kitu wale,
so that we do not subject them to unnecessary stress.
ndiposa wasipitie matatizo.
Matatizo fulani ya kukosa chakula. Watakuwa na hamu ya chakula lakini hawaioni.
Hawaioni.
Amen. And that's why we prepare something small for them in our service.
Amen. Ndiposa tunawatengenezea kitu kidogo kwa ajili ya ibada,
And we want them to be in the service.
na tunataka wawe ndani ya ibada,
Kumbe umejua unaninyonga, eh? Sawa, thank you. We want to have them in our service.
tunataka wawe katika ibada.
Hallelujah.
Haleluya.
So Sunday school teacher, wherever you are through with them, you can bring them inside.
Mwalimu wa watoto ukimalizana na wao warudishe ndani ya kanisa.
We said the body is small, but the soul
Tulisema mwili ni mdogo, lakini nafsi ni kubwa.
is complete. It's complete.
Nafsi ni kamili, hakuna nafsi nusu.
There is no half soul. It is only the body that is growing to accommodate the soul.
Ni mwili tu ambao unakuwa ndiposa ukabebe nafsi.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
So we want them to hear the word.
Tunataka wasikie neno.
I want you to open with me Matthew chapter number 5.
Fungua nami katika Mathayo 5.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And I want to encourage everyone to buy themselves a nice Bible. If you know you don't have a Bible, please go make your savings and buy a nice Bible.
Nataka kumtia kila mtu moyo anunue Biblia, jitafutie Biblia nzuri ununue.
The days are gone
Siku zimesonga.
when we used to rely on the missionaries from Europe to bring us Bibles.
Siku zilishapita ambapo tulikuwa tunategemea wale ambao wanaleta ujumbe kutoka ng'ambo watuletee Biblia.
Bibles. Now the Bibles have been printed in our country.
Biblia imeandikwa hapa katika Kenya, zimetengenezwa, zimenakiliwa, zimenakiliwa hapa taifa letu na zinauzwa kama dukani.
Printed. Nakiliwa. They have been printed in our country. They are being sold in the bookshop. For a serious believer,
Kwa muumini ambaye ana umakinifu, anamaanisha
anamaanisha they can buy themselves a copy.
anaweza jinunulia Biblia yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Do not rely on the softwares in your phone.
Usitegemee Biblia iliyo katika simu yako.
You might wake up one day and find that all the software Bibles have been deleted.
Unaweza amka siku moja upate Biblia yako ilishafutwa kwenye simu yako,
All the scriptures have been altered.
ama maneno yamebadilishwa.
The hacker can do anything.
Mtu wa kuingia katika simu anaweza fanya chochote.
They can devise a program to change the meaning of the word.
Anaweza tengeneza mtandao wa kubadilisha maneno.
And that's why we need hard copies.
Na ndiposa tunahitaji Biblia zilizo zinashikika.
Hard copies, yani Biblia kamili, wachana na hiyo ya upepeo, hiyo yenye inapepea kwenye hewa ikifika kwenye simu yako. Buy a nice Bible for yourself
Jinunulie Biblia nzuri,
so that you can have a reference.
ndiposa uwe na mahali pa kuangalia na kufanya utafiti.
The advantage of a hard copy is even if your phone battery dies, you can be able to read the Bible with or without the electricity.
Faida ya Biblia iliyonakiliwa ni ya kwamba hata simu yako ikizimika unaweza soma Biblia bila stima ama na stima.
The second advantage of having a hard copy is that even if they alter the softwares in your phone, you can still have a reference point.
Faida nyingine ni ya kwamba hata ukibadilisha ile iko katika simu yako unaweza tafuta utafiti kwenye Biblia.
The third advantage,
Ya tatu, faida ya tatu,
you can carry your Bible anywhere.
unaweza beba Biblia yako mahali popote.
It is a testimony when you are carrying it.
Ni ushuhuda ukibeba Biblia yako.
Hallelujah. It is an advantage to carry your Bible.
Hallelujah.
It is a testimony. When somebody sees you with your Bible, they say, this, even if he is not a first pastor, he is a believer.
Yaani ni ushuhuda kubeba Biblia kwamba mtu akikuona umeibeba unasema si mchungaji lakini ni muumini.
This might be a sister who is born again. She is carrying a Bible.
Huyu anaweza kuwa dada ameokoka, amebeba Biblia, hiyo ni ushuhuda.
That's a testimony. Even before you speak,
Hata kabla uzungumze,
they already have imagined who you are.
wameshafikiria wewe ni nani.
So don't be ashamed of carrying your Bible.
Usiaibike kubeba Biblia yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
My pastor one time asked us in the ministry, in the church,
Mchungaji wangu wakati mmoja alituuliza,
when a mother brings forth a child,
mama akishazaa mtoto
are they ashamed of carrying their baby?
anaaibika kubeba mtoto wake? La.
Hello? Do they say, hey, watu watanionaje nikibeba huyu mtoto? Tayari amepata cheti cha kuitwa nani?
Mama.
Mama. Na anasikia ana ujasiri wa kuitwa mama kwa sababu kuna mtu mwingine bado anatafuta mtoto hajapata.
Ujasiri.
Amen. Na sisi je, ukimpokea Yesu umefanyika kuwa nani? Mwana wa Mungu. Nani? Mwana wa Mungu. Kitu cha kwanza ambacho ni urithi wa mwana kutoka kwa Mungu ni nini? Nini? Niliwafunza hapo siku nyingine. Kitu cha kwanza ambacho mwana anarithi kutoka kwa Mungu, akisha kumpokea amefanyika kuitwa mwana, anarithi nini? Anarithi nini? Sema neno. Neno la Mungu. Maana tulisema hapa ndipo kuna nini? The will. Hapa ndipo kuna nini? The will.
Hati ya Mungu.
Hati yako iko hapa. Your inheritance is where? Here.
Urithi wako uko hapa.
Sasa wewe baba yako akikupatia title deed, unaweza shindwa kuibeba? Sina maulizeni. Ukipewa title deed na baba yako, unaweza shindwa kuichukua title deed?
Si utaishika kabisa na uiweke mahali pazuri. Na unajua title deed siku hizi unaweza enda kwa bank upewe 10 million tu. Yaani ni ujue vile inheritance kuna power. Upewe tu 10 million. Ukaange nazo. Ukitaka urudishe, ukitaka. Usiporudishe wachukue hiyo title. Wakae nayo. Lakini wewe huwezi kuwa mwenda wazimu upeane title yako iende hivyo tu na maji. That's why huwezi peana urithi wako, sivyo? So unakaa na Biblia. Hii ndio urithi wetu. This is our inheritance.
Huu ndio urithi wetu.
So hawezi kuaibika kubeba cheti ambacho Bwana ametupa kuweza kukidai chochote kilichoandikwa ndani. Sisi tunakidai kile kimeandikwa wapi? Hapa, kwamba ni chetu. Maana Biblia inasema sisi tu warithi pamoja na nani? Kristo. Kristo ni nani? Kristo ndiye neno. Na hili ni nini? Ni neno. Chochote kilichoandikwa hapa kinaongea na kumzungumzia nani? Kristo. Kwa hiyo unapolisoma hili neno na kulitii na kulishika na kulitilia maanani, unakuwa mrithi pamoja nani? Na Kristo. Na hivyo basi hauwezi kuogopa kulibeba. Huwezi kuogopa kubeba Biblia. Ambia jirani yako, anza kubeba Bible.
Anza kubeba Biblia.
Hizo nyakati sasa za kuogopa kubeba Biblia zipitwe na wakati kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, hizo nyakati zipitwe na wakati. Hizo nyakati zipitwe na wakati. Maana hizo nyakati zipitwe na kwa jina la Yesu. Hebu pigia Yesu makofi. Ambia jirani yangu, Christian trait.
Tabia za Kikristo.
The word trait is interpreted as character,
Jina hilo ni linamaanisha tabia, yani kusudi,
purpose. How you are supposed to behave yourself. The trait of a Christian.
jinsi unapaswa kujibeba, yani tabia za Mkristo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In the normal life, vitality is very important.
Katika maisha ya kawaida
Kuwa na nguvu ni muhimu sana.
kuwa na nguvu ni muhimu sana.
Vitality.
Maafya.
You have heard about having good health and vitality.
Kukuwa na afya nzuri na nguvu.
You have heard about that.
Umesikia kuhusu hiyo?
And even in the Christian life, we need to have a good trait.
Na katika maisha ya Kristo lazima pia tuwe na tabia nzuri.
And that good trait leads to good health as a believer.
Na tabia hizi nzuri zinatuongoza kwa yaani afya nzuri
Afya nzuri ya kiroho, afya ya kiroho.
ya kiroho.
It helps you to have good health as a believer
Inakusaidia uwe na afya njema kama muumini na nguvu kama muumini.
and vitality as a believer. The strength and the power.
Nguvu na mamlaka.
So there are things which when you do, and Pastor has just taught this in the second service, but because the Lord decided that we should say something similar, then we will continue.
Mchungaji alihubiri hili baada ya kwanza, lakini kwa sababu Mungu amesema turudie, tutaendelea.
That is how the Spirit of God works.
Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi.
So there is no way you will ignore some things in your Christian life and expect to have good spiritual health.
Hakuna vile ambavyo utapumbaza mambo mengine katika kiroho na utarajie kuwa na afya njema kwa kiroho.
Matthew chapter number 5, from verse 13.
Mathayo 5 mstari wa 13.
The Bible says, you are the salt of the earth.
Ninyi ni chumvi ya dunia,
But if the salt have lost its savor, wherewith shall it be salted?
lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
It is thenceforth good for nothing but to be cast out and trodden under foot of man.
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
How many have heard that?
Wangapi wamesikia hiyo?
So if salt is not tasty,
Kama chumvi haionji ndani ya chakula, ya basi si ya chochote.
it is good for nothing. The Bible says it should be cast out or cast down, and men should even tread on it. It is not, it's useless.
Biblia inasema inapaswa kutupwa nje na wanadamu waikanyage.
And the Bible tells me that me and you, we are the salt of the earth.
Na Biblia inaniambia mimi na wewe ni chumvi ya dunia.
Tell your neighbor, the believer is the salt of the earth.
Ambia jirani yako, muumini ni chumvi ya dunia.
This is not talking about the unbeliever.
Hili Haizungumzi kuhusu mtu asiyeamini.
It is talking about the believer.
Inazungumzia yule anayeamini.
The believer is the salt of the earth.
Yule anayeamini ni chumvi ya dunia.
We are making the earth to have a good taste.
Tunafanya dunia iwe na kionjo kizuri.
The world is tasteless without the believer.
Dunia haina onjo nzuri bila sisi.
Without you, the life that we have here on earth is useless and meaningless.
Bila sisi maisha tunayoishi hapa haina maana.
We make Kenya to have a meaning.
Tunafanya Kenya iwe na maana.
Hallelujah. We sing, we praise, we worship God, and this world brings a meaning.
Tunaimba, tunaabudu na tunamsifu Bwana na dunia inapata maana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The world is testy because when we worship God, He brings down rain.
Dunia ina ladha nzuri kwa sababu tukimwabudu Bwana anaangusha mvua.
The world is green because when we call on Him, He rains and the trees are enjoying because we are the salt of the earth.
Dunia ina rangi ya kijani kwa sababu tukiabudu Bwana anamwaga mvua.
People are walking in health and perfection because when we call on Him, Jehovah Rapha, He heals people from all their diseases.
Watu wanatembea kwa afya njema kwa sababu tukimuita Jehova Rafa anawaponya magonjwa.
We are the salt of the earth.
Sisi ndiyo chumvi ya dunia.
And we must behave like a tasty salt.
Na tunapaswa kufanya kama yule anaye ladha nzuri.
We should not be like the salt that has lost its savor.
Hatupaswi kuwa kama chumvi iliyopoteza ladha.
Woo, hallelujah. So I want us to begin to understand,
Haleluya. Nataka tuanze kuelewa, tunapokuwa Wakristo
when we become Christians, we have become testy.
tunakuwa na ladha njema.
Everybody wants to test us.
Kila mtu anataka kutuonja.
Hapo kazini kila mtu anataka kukuwa mtwist. Everybody wants to make sure that they can test how far you can go
Yaani kila mtu anataka kujaribu unaweza fika wapi, yani vipimo vyako.
in terms of bitterness,
Kwa mambo ya hasira, hasira, machungu, ghadhabu.
anger, wrath. Whether if you are provoked, you can give somebody a nice slap,
Yaani kama ukidungwa dungwa unaweza piga mtu kofi,
or you will still be tested.
ama utaendelea kuwa na ladha njema.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Temptations must come to the believer.
Majaribu lazima yamkujie muumini.
The devil does not want you to stand and does not want you to be tested.
Shetani hataki usimame na uwe na ladha nzuri.
He must bring things which will distort your character.
Ni lazima alete vitu vya kuharibu tabia zako.
Yes. The enemy must bring up something just to spoil your trait.
Adui lazima alete vitu vya kuharibu tabia zako nzuri.
That's why the Bible says that we should beware of the wicked one.
Na ndiposa Biblia inasema tunapaswa kujihadharisha na yule muovu.
Beware of the snare of the fowler.
Jihadharishe na mitego ya adui.
Hallelujah.
Haleluya.
We must equip ourselves with the word of God.
Tunapaswa kujitia silaha ya neno la Mungu.
The word is the weapon of warfare.
Neno la Mungu ni silaha ya vita.
Bible says in Hebrews 4:12
Biblia inasema katika Waebrania 4:12
that the word is alive and powerful.
ya kwamba neno li hai na lina nguvu.
Hey, the word of God is alive and powerful.
Ya kwamba neno la Mungu lina hai na lina nguvu.
So when the word comes to test you whether that your soul has been affected or is testless,
Sasa dunia ikijaribu kukujaribu ione kama umekosa ladha,
they are testing whether you are fully equipped with all the contents of the soul.
wanajaribu waone kama umejazwa kamili na neno la Bwana.
Saltiness is increased by the more you study the word of God.
Chumvi yako inaongezeka ukiendelea kusoma neno la Bwana.
Hallelujah. You become more tasty when you equip yourself with the word of God.
Haleluya. Unafanyika kuwa na ladha njema ukisoma neno la Bwana.
The word of God is powerful and is alive.
Neno la Bwana lina nguvu na li hai.
It is sharper
Yaani tena lina ukali
than a double-edged sword.
kuliko upanga ukatao wote kuwili.
The Bible tells me which pierces.
Tena la choma.
Hallelujah.
Haleluya.
Which pierces.
Tena la choma.
See, when the salt is tasty and you take more salt, it is going to burn your tongue.
Wakati chumvi inaonja vizuri na uongeze nyingine itakuchoma.
You must take it in portions.
Lazima uchukue kwa sehemu sehemu.
And that's why you cannot read the Bible in one day and say you have understood. You are just wasting time.
Na ndiposa huwezi soma neno la Bwana siku mzima, lazima uichukue kwa sehemu.
You need to take it in portions. You must have a program of increasing this, of adding salt into your body slowly by slowly.
Lazima uweke mikataba ya kusoma neno la Bwana pole pole.
To balance your life, you must be balanced. Tell your neighbor, you must be balanced.
Lazima uwe na kiasi.
Nilisikiza watu wa Nigeria wakisema this life has no balance. Hapana, iko na balance. You must balance yourself.
Ina kiasi. Lazima ujipe kiasi.
You must balance the word of God.
Lazima uweke kiasi pia kwa neno la Bwana.
You must balance the thing between the world and the church.
Lazima pia uweke kiasi kati ya dunia na kanisa.
Yes, you must have a balance.
Lazima uwe na kiasi.
Your people need food.
Watu wako wanahitaji chakula.
You must go to work and bring money home.
Ni lazima uende kazini na ulete pesa.
You can't be in the house of the Lord from morning to evening and your children are at home waiting for food.
Huwezi kuwa katika nyumba ya Bwana asubuhi mpaka usiku na watoto wanangoja chakula.
You will be a tasteless believer.
Utakuwa muumini asiye na ladha.
See, we balance the word.
Tunaweka kiasi pia.
Paul tells men, you will not eat if you cannot work.
Paulo anaambia watu ya kwamba hutakula kama hufanyi kazi.
You must work and bring food on the table for your kids.
Lazima ufanye kazi na ulete chakula kwa ajili ya watoto.
That is balancing the word.
Hiyo ndiyo kuwa na kiasi.
God wants you to be in his house,
Bwana anataka uwe nyumbani mwake,
but he does not want you to be here from morning to evening every day.
lakini hataki uwe hapa kutoka asubuhi mpaka jioni kila siku.
Daniel prayed 3 times a day.
Danieli aliomba mara tatu kwa siku: asubuhi, mchana na jioni.
In the morning, in the noontime, and the evening. That was in the old letter.
Hiyo ndiyo katika mambo ya kale, kwa barua ya zamani.
Barua ya zamani. But today, we can pray every day, every hour, every second, every time, whether in the office or in the church, you can be praying.
Lakini leo tunaweza omba kila saa, kila siku, uwe kila mahali unaweza omba.
Well, you can't tell me you miss work because you wanted to pray.
Sasa huwezi niambia ulikosa kazi kwa sababu unataka kuomba.
You can pray in the workplace.
Waweza omba kazini, waweza omba ukitembea bila hata kusongesha midomo.
You can pray while you are walking without moving your lips. You can pray while you are driving your car.
Waweza omba hata ukiendesha gari lako.
You can pray while you are taking a shower.
Waweza omba ukioga.
You can pray in the morning.
Waweza omba asubuhi, waweza omba mchana, na unaweza omba jioni.
You can pray in the noontime. You can pray in the evening. Listen, we 5 times a day is very few times of prayer.
Nisikilize, mara tano kwa siku ni mara kadhaa sana, au chache sana.
We pray always.
Tunaomba kila wakati.
1 Thessalonians 5:17.
Wathesalonike wa kwanza 5:17, omba bila kukoma.
Pray without ceasing. 5 times is a limited time of prayer.
Mara tano ni kuweka kipimo kwa maombi.
3 times a day is a way of Daniel's prayer.
Mara tatu ni njia za Danieli.
But for the Christian prayer, Jesus said, pray without ceasing.
Lakini kwa ajili ya maombi ya Mkristo, Yesu alisema omba bila kukoma.
You pray every time.
Unaomba kila wakati ukiwa garini mwako.
When you are in that vehicle, you can sense danger.
Unaweza sikia kama kuna hatari.
You will say, I divert every plan of the devil against our lives.
Utasema nabadilisha kile mipango ya shetani kwa maisha yangu.
Isaiah 54:17.
Isaia 54.
You will begin to proclaim it in the vehicle that you are seated in.
Utaanza kukiri katika gari hilo,
Because you can pray anytime, anywhere.
kwa sababu unaweza omba mahali popote na kila wakati.
Yes. Yes. In that vehicle. You say, no weapon fashioned against everyone in this vehicle that will prosper.
Katika gari hilo hakuna silaha iliyoundwa kinyume na mtu yeyote katika gari hili ambayo itafaulu.
A believer prays everywhere, anytime.
Muumini anaomba kila mahali na kila wakati.
That is one trait.
Hiyo ndiyo tabia moja.
No, don't wait to reach your house in order to pray.
Usingoje ufike nyumbani ndiposa uombe.
I am speaking to somebody. Do not wait to reach your house from the workplace in order to pray.
Ninazungumza na mtu. Usingoje kufika nyumbani ndiposa uombe.
Pray anytime, anywhere.
Omba kila wakati na kila mahali.
Pray in that car.
Omba katika gari hilo.
Pray in that bus.
Omba katika basi hilo.
Pray in the living room.
Omba katika nyumba yako.
Pray in your bedroom.
Omba katika nyumba ya kulala.
Pray in your bedroom.
Omba katika bafu.
Call on the name of the Lord.
Liitie jina la Bwana kila mahali, kila wakati.
Everywhere, anytime. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah. So, we say character trait number one. Believers pray without ceasing. They pray every time, anywhere.
Tulisema tabia moja ni ya kwamba waumini wanaomba bila kukoma, kila wakati na kila mahali.
Listen to me.
Nisikilize.
There is a character I want to discourage.
Kuna tabia ambayo nataka kuikataza.
I call it foolishness.
Naita tabia ya upumbavu.
I don't like it when believers are in town and somebody is like this on the road. No, no, no. That's foolishness.
Sipendi kuona waumini
That's not what we have been called to do.
hivyo, hatujaitiwa kufanya hivyo.
We pray in our hearts.
Tunaomba mioyoni mwetu,
We pray in our spirits.
tunaomba katika roho zetu.
Praying in the spirit is not foolishness.
Kuomba kwa roho si upumbavu,
It is being sober.
ni kukuwa na kiasi,
It is being resilient.
ni kukuwa na bidii,
It is listening to the Spirit of God.
ni kusikiliza Roho Mtakatifu.
So praying everywhere, anytime, is not making motions with your mouth.
Omba kila mahali, kila wakati, sio kusongesha songesha midomo, kuumauma midomo.
You want to be seen as a great intercessor.
Unataka kuonekana wewe ni mwombezi mkubwa.
No, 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 no. I will slap you if I need to go.
Hai, nitakupiga ngumi nikifanya hivi.
That God wants us to wage war with the enemy unawares.
Mungu anataka tuvamie adui kama haoni. Fungia magari asipite asubuhi,
And in the meantime, they will block the vehicles again.
na hata mchana watawafungia wasipite tena,
And in the evening, they will block the vehicles again, lifting hands and shouting.
na jioni wakiinua
Sha, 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 sha. Sha, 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 sha. Sha, sha, sha. You have seen that. And you cannot pass. You have to wait for them to pray.
yaani huwezi pita, lazima ungoje waombe.
And others will do what?
Wengine hata watafanya nini?
They will be striking their heads on the ground.
Wanapiga magoti, wanagonga vichwa zao kwenye ukuta
They are praying.
wakiomba,
They will be striking their heads on the ground.
wakigonga vichwa zao kwenye sakafu, wanaamka wanagonga vichwa kwenye sakafu, wanafanya nini?
They stand and they strike their heads on the ground again. What are they doing? They are praying.
Wanaomba, wanaomba.
They are praying. But the Bible tells me,
Lakini Biblia inaniambia, Yesu akasema,
Jesus said, you can close yourself in the closet
unaweza jifungia katika nyumba yako ya kulala na uombe.
and pray. You don't have to go outside and display.
Huhitaji kuenda nje na kuonyesha.
And one of the closets, I got a revelation, my brethren.
Na mojawapo ya mahali pa kujificha,
Nina ufunuo hapa. I have a revelation.
nina ufunuo.
One of your closets is your heart.
Mojawapo mahali pa kuomba ni moyo wako.
Nobody can see your heart except God.
Hakuna mtu anaweza ona moyo wako kuliko Mungu.
So when you are walking like this, you can be praying, destroying devils, casting out devils, healing the sick in Kenyatta,
Sasa kama unatembea hivi, unaweza omba ukiharibu mapepo, ukiondoa mapepo, ukiponya wagonjwa pale Kenyatta, ukiharibu mfalme wa Persia,
destroying the prince of Persia, and nobody is seeing the movement of your lips.
na hakuna mtu anaona mdomo wako ukisonga.
Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Kama huelewi usipige. So we are waging war in a Christian way.
Tunavamia adui kwa njia ya Kikristo,
Not like Daniel.
sio kama Danieli
3 times a day. No.
ati mara tatu kwa siku.
That's why we call that one an old letter.
Ndiposa tunaita
It is a shadow.
barua ya kale, yani tu ni kivuli.
Yes, it is a shadow. It is shows that we need to be consistent in prayer. But now the Christian way is to pray without ceasing.
Sasa njia ya Kikristo ni kuomba bila kukoma.
I cannot wait for evening.
Siwezi ngoja jioni ifike, siwezi ngoja asubuhi ifike.
I cannot wait until morning. I want to pray on my bed.
Nataka kuomba kwenye kitanda langu.
Hey, when I turn like this, I turn like this, I turn on my bed.
Nikipinduka hivi napinduka nikizungumza kwa ndimi.
I can pray in the spirit, in the spirit.
Kwenye kitanda langu naweza omba kwa roho.
In the spirit. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Pigia Yesu makofi kwa mkalimani wangu. Naona anatia bidii sana. Praise the name of Jesus.
So tell your neighbor you are the salt of the earth.
Ambia jirani yako wewe ni chumvi ya dunia.
Character trait number one is you must set yourself apart from the world.
Tabia moja ya muumini ni kujiweka kando na dunia, yani kujitenganisha na dunia.
Yes, set yourself apart. I don't say you leave Kenya. No.
Jitenganishe na dunia.
Sijasema utoke Kenya.
Sijasema utoke Kenya.
Ama utangulie. No. No, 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 no. That's not what I mean. I don't mean that. Because I realize some people have been taught in Shakahola not to eat food so that they just, until the time Jesus takes them, they should not eat.
Niligundua watu waliambiwa wasile mpaka Yesu arudi awachukue.
You see, that means you have already sentenced yourself to death.
Yaani inamaanisha umeshajiwekea hukumu ya kufa.
Because we eat to live.
Kwa sababu tunakula ili tuishi.
We don't live to eat.
Hatuishi kukula.
We eat to do what?
Tunaishi, tunakula ndio tuishi.
To live. We eat to live.
Tunakula ndiposa tuishi.
So if you don't feed that flesh, that is the flesh now. If you don't feed the flesh, you will die.
Ukikosa kulisha mwili, ukikosa kulisha mwili utakufa.
We eat to live.
Tunakula ndiposa tuishi.
We eat to live. It is not wrong. We don't live to eat. Hatuishi tule.
Tunakula.
Hatuishi tule. Tunakula tuishi. So now, when somebody comes in that Shakahola place and tells people, don't eat until Jesus comes, it means, in other words, he's saying, don't eat until you die.
Mtu akienda pale Shakahola anawaambia msile mpaka Yesu arudi, inamaanisha wasile mpaka wafe.
And that's how they died.
Na hivyo ndivyo walikufa.
But here, we need to understand what the Word of God says.
Lakini hapa tunapaswa kuelewa neno la Bwana linasema nini.
Jesus did not fast for his entire life.
Yesu hakufunga miaka yote ya maisha yake.
No, he fasted 40 days, 40 nights.
La. Alifunga siku 40 na usiku 40.
And the Bible tells me on the 40th day he was hungry.
Na Biblia inaniambia siku ya 40 alikuwa na njaa.
And he desired to eat.
Na alitamani sana kula.
And that is when the devil came,
Na ndiposa shetani akaja akimletea mazuri.
presenting with goodies. And one of the goodies was to test his power.
Na mojawapo ya mazuri ni kujaribu nguvu zako.
Your power must be tested.
Nguvu zako lazima zijaribiwe.
Your ability must be tested.
Uwezo wako lazima ujaribiwe.
And that is what determines how victorious you are.
Na hiyo ndio inategemea jinsi ulivyo mshindi.
How did Jesus overcome the devil?
Yesu alimshinda vipi shetani?
He overcame the devil by the word
Alimshinda shetani kwa neno lake, neno la ushuhuda wake.
of his testimony. Revelation 12:11 tells me he overcame them by the blood of the Lamb of God and by the word.
Ufunuo 12 mstari wa 11 inasema aliwashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
By the word. Pigia Yesu makofi kama umeelewa. He overcame by the blood of Jesus.
Amen. Alishinda kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, na kwa neno la ushuhuda wake.
That is the blood of the Lamb. And by the word of his testimony. Now, what did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
He told the devil, it is written.
Alimwambia shetani, imeandikwa.
You cannot quote what you have not studied.
Huwezi sema kile ambacho hujasoma.
So, men shall not live on bread alone. Matthew chapter 4, verse number 4. Men shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Father.
Mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kwa Bwana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Say, he answered the same is written, man shall not live on bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God.
Naye akajibu akisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa la Mungu.
The word of God makes us tasty.
Neno la Mungu linafanya tuwe na ladha.
It is the bread of life.
Ndiyo mkate wa uzima.
We need God's word to strengthen our spirits.
Tunahitaji neno la Mungu kutia nafsi zetu nguvu.
We need God's word to be healthy.
Tunahitaji neno la Mungu ndiposa tuwe na afya njema.
We need God's word to be empowered.
Tunahitaji neno la Mungu ndiposa tuwe na nguvu.
His word is power.
Neno lake ni nguvu.
Hey, the kingdom is not meat and drink,
Ufalme si nyama na kinywaji, bali neno la Mungu ni nguvu.
but the word of God is power.
My people,
Watu wangu,
you must separate yourself.
ni lazima ujitenge.
The world must test you, but you must separate yourself from the world.
Ulimwengu lazima ukujaribu, lakini lazima ujitenge na dunia na ulimwengu.
I want you to imagine how you can separate yourself.
Nataka ufikirie jinsi unaweza jitenga.
Romans chapter 1 verse 17.
Warumi kifungu cha kwanza mstari wa 17.
You can read for me. Romans 1 verse 7. Correction. Romans 1:7. Usome hapo, those who are writing. One trait is to set yourself apart from the world.
Tabia moja ni kujitenga na dunia. Warumi kifungu cha kwanza mstari wa 7.
What does it say?
Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
I am writing to you who are in Utawala.
Ninawaandikia nyinyi mlio Utawala hapa MC.
MC. Sasa sisi hatuko Rome, tuko wapi?
Sasa sisi hatuko Rumi, tuko hapa Utawala.
Paul is speaking to the church now at Utawala MC.
Paulo anazungumza na kanisa Utawala MC.
The people of MC, you are loved by God.
Watu wa MC mnapendwa na Mungu.
And the Bible says you are called to be his own holy people.
Na Biblia inasema mmeitwa kuwa watakatifu wake.
God's own people are separated people.
Watakatifu wake wametengwa.
They have been set apart.
Yaani wamewekwa kando.
They are holy.
Wao ni watakatifu.
They are anointed.
Wao wamepakwa mafuta.
To anoint is to set apart.
Kupakwa mafuta ni kuwekwa kutenganishwa na dhambi, na dhambi ya dunia hii.
To separate from sinfulness. The sinfulness of this world. Now we have been called to be holy.
Tumeitwa kuwa watakatifu.
Hallelujah.
Amen.
And the book of Galatians 1:15, what does the Bible say?
Wagalatia 1 mstari wa 15 Biblia inasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni kwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
Yes. Oh my. Did you hear that?
Amen.
But even before I was born, God chose me and called me by his marvelous grace, and it pleased him.
Akaniita kwa neema yake.
So you have been separated. You have been called before you were born.
Yaani wewe umetengwa, uliitwa hata kabla uzaliwe.
God chose you. Tell your neighbor, God, you are God's choice.
Ambia jirani yako wewe ni chaguo la Mungu.
Mwangalia anakaa ni kama hajalewa. Tell him you are God's choice.
Mwambie tena wewe ni chaguo la Mungu.
He chose you before you were born.
Alikuchagua kabla uzaliwe.
Somebody asked me the other day, ni wapi imeandikwa Mungu alinijua kama kabla nizaliwe? Sasa nimekwambia. So angalia ndio hiyo. Galatians 1:15 says, before I was born, God knew my name. He knew you before.
I was born.
Before you came out, He knew me. He knew you. Mwanasa, He knew you. He knew you. Jonathan, God knew you before you were born. So do not terminate the plan of God in your life.
Sasa usiangamize mpango wa Mungu ndani ya maisha yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
See, one time I met a young man who wanted to drink rat. Inaitwa rat rat. Ama inaitwa rat rat.
Wakati mmoja nilipatana na mtu ambaye alitaka kula sumu.
He told me, Pastor, it is over. Imeisha.
Aliniambia, mchungaji, nimekwisha.
Nikamuuliza nini imekwisha? Kila kitu. Kila kitu about me imekwisha. Bwana asifiwe sana. And I told him, there is only one man who finished everything.
Nikamwambia kuna mwanadamu mtu mmoja tu ambaye anamaliza kila kitu.
It's God man. God man.
Ni Mungu mtu.
It's God Jesus.
Anaitwa Yesu.
I told him at Calvary when everything was to the worst,
Nikamwambia pale Kalvari wakati yote yalikuwa yameharibika.
when he could not endure the pain,
Wakati hangevumilia uchungu aliosikia, alimwambia Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
he told God, my God, my God, my God, why have you forsaken me? So I told this man, wewe hata bado hujafika mahali pa kuuliza Mungu, mbona umeniacha?
Nikaambia huyu mtu, hujafika katika sehemu hii,
You are just saying it is finished.
unasema tu imekwisha.
Kila kitu imeisha kwa maisha yangu. Imefika mwisho. I told him this man endured pain of the cross.
Nikamwambia wakati huu, nikamwambia Yesu alivumilia uchungu wa msalabani.
And he Him.
Na hata akadhani kama mwanadamu ya kwamba Mungu amemwacha.
And all this was intentional.
Na haya yote yalikuwa
Yanatuelekeza katika kusudi fulani.
yanatuelekeza katika kusudi fulani.
And so God allowing Jesus to see himself forsaken was because of us.
Na sasa Mungu kumkubalisha Yesu ajione ni kama ameachwa ilikuwa kwa ajili yetu.
So that when we are in the extreme conditions,
Ndiposa tukifika katika hali zaidi sana
when we have been cast down,
ya kwamba tumewekwa chini kabisa,
we may remember that Jesus was also forsaken.
tunaweza kumbuka ya kwamba Yesu pia alisahauliwa.
Hallelujah. But when he was forsaken, he died the death on a cross, on a wooden cross.
Haleluya. Lakini alipowachwa alikufa kwa kuangikwa kwenye msalaba.
So for being forsaken also made him to die.
Sasa kuachwa kukafanya hadi afe, lakini haikuwa mwisho.
But that was not the end. So I want to tell you, no matter what you are going through, that is not the end.
Nataka kukuambia, haijalishi unapitia nini, sio mwisho.
Jesus was forsaken that we may not be forsaken.
Yesu aliwachwa ndiposa sisi tusiachwe. Pigia Yesu makofi.
When he died, they waited.
Alipokufa
They thought he was going to rot and his bones were going to rot.
walidhani ataoza na mwili wake uoze,
But on the third day, he rose from the dead.
lakini katika siku ya tatu akafufuka kutoka wafu.
He defeated death and Hades.
Alishinda kifo na mauti, alimshinda shetani.
He overcame the devil. The Bible tells me he took the keys of Hades and the keys of death.
Biblia inaniambia alichukua funguo za mauti na funguo za jehanamu, na alipoinuka akaketi kwenye mkono wa kuume wa Baba.
And when he rose up, he sat at the right hand of God the Father. And when he came back, he told the disciples who knew that Jesus had been forsaken.
Na aliporudi akawaambia wafuasi wake ambao walijua Yesu aliachwa, wakamwambia,
He told them, do not be troubled.
usifadhaike mioyoni mwako, ni mimi.
I am the one. See the print of the mark.
Ona misumari iliyoingia kwenye mikono yangu, nimebadilishwa.
See the nails. I have been changed. I am the one who was alive, who was dead, and now I live forevermore.
Ni mimi niliyekuwa hai ambaye alikufa, na sasa ninaishi milele.
I have conquered death.
Nimeshinda kifo.
And let not your hearts be troubled.
Na msifadhaike mioyoni mwenu.
Believe in God.
Mnaniamini Mungu, niamini tena mimi.
Believe also in me. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He had conquered death already.
Alishinda kifo na akawaambia, sasa ninaenda,
And he told them, now I am going. Because I have conquered death and Hades.
kwa sababu nimeshinda mauti na jehanamu.
I am going.
Ninaenda, na nikienda,
And if I go, in John 14 verse 1 to 6, he says, if I go, I will come again to receive you to myself,
katika Yohana 14 mstari wa 1, ya kwamba nikienda nitarudi tena kukupokea kwangu,
so that where I am, there you may be also.
ndiposa mahali nilipo pia nawe uwe.
He said, you believe in me, believe also in the Father.
Anasema mnamwamini Mungu, muamini basi mimi,
Because me and the Father are one.
kwa sababu mimi na Baba tu kimoja.
In Hebrews 13:5, Jesus says,
Katika Waebrania 13 mstari wa 5 Yesu
I will never leave you nor forsake you.
ya kwamba sitakuacha wala kupungukia.
Now that is the main reason why the Father left Jesus.
Hiyo ndio sababu ya kipekee ambayo Mungu alimwacha Yesu.
He left him so that he can resurrect him.
Alimwacha ndiposa amfufue,
And so that we will never be left.
na ndiposa tusiwahi kuachwa. Amen.
We can never be left.
Hatuwezi wachwa.
He left Jesus for us.
Aliwacha Yesu kwa ajili yetu.
He abandoned him
Alimwacha mwanawe wa kipekee kwenye mkaburi kwa siku 3, ndiposa sisi tusiwahi kufa.
in the grave for 3 nights so that we will never die. We cannot die that kind of death.
Hatuwezi kufa kifo kama hiyo.
We cannot be contained in the grave.
Hatuwezi kuwekwa kwenye kaburi.
Jesus is coming again to take us to himself.
Yesu anarudi tena kutuchukua kwake,
Hey! That's why we need to live in him.
na ndiposa tunahitaji kuishi ndani yake.
We need to watch our saints.
Tunahitaji kuangalia.
So the second character trait is be Christ-like.
Tabia nyingine ni kukua kama Kristo.
Acts chapter 11, verse number 26.
Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26.
Tell your neighbor, be Christ-like.
Ambia jirani yako kuwa kama Kristo. Biblia inasema hata alipokwisha
What?
Be Christ-like.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Hey, Christ loves to teach.
Kristo alipenda kufunza.
Even you need to decide to teach the word.
Hata wewe unapaswa kutamani kufunza neno.
Tell your neighbor you can teach the word.
Ambia jirani yako unaweza funza neno.
You begin in your house.
Unaanzia nyumbani mwako.
Teach your children.
Funza watoto wako.
Teach your wife.
Funza mke wako.
Teach your husband.
Funza mume wako.
If there's something you feel you understand and you have a revelation, you can share with other believers.
Kama kuna kitu unaifikiria umeisikia, unaweza shiriki na muumini mwingine.
Be like Jesus.
Kuwa kama Yesu.
He shared the word.
Alishiriki neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
Paul shared the word.
Paulo alishiriki neno.
Be salty.
Kuwa na chumvi.
Another trait, be salty. Ambia jirani yako, kuwa na chumvi bwana.
Kuwa na chumvi. Kuwa na ladha, kuwa na chumvi.
Kuwa na ladha, kuwa na taste. Mwangalie, mwambie kuwa na taste dada.
Kuwa na ladha dada.
Be tasty.
Kuwa na ladha.
Because hata ukikuja kanisani, kaa vizuri, dress well, dress well, cover yourself well, dress yourself well, be tasty.
Yaani jivalishe vizuri, kuwa na ladha.
And walk with confidence.
Na utembee kwa ujasiri.
Confidence in the word of God.
Ujasiri katika neno la Bwana.
Yes, when you study God's word, you build confidence in yourself.
Ndio. Ukisoma neno la Bwana unajenga ujasiri ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tell your neighbor, a Christian must shine as light.
Ambia jirani yako, Mkristo lazima ang'ae kama nuru.
It's another very powerful trait. You must shine.
Hiyo ni tabia nyingine ya nguvu, lazima ung'ae.
You cannot light a candle and put it under a bushel.
Huwezi washa, yani
Taa. Sema tu taa.
huwezi washa taa na uweke chini ya kitanda.
Kuna jina ingine lakini utapewa na Pastor Samuel. Huwezi washa taa na ukaweka chini ya pishi.
Kando. Huwezi washa taa na uweke mvunguni.
Hiyo ni kitanda sasa, meza, pishi.
Oh, meza.
Kiona cha mvunguni.
Shati haina.
Lakini sasa hapa ni pishi sasa. Chini ya meza usiweke taa pale. You must be a light on the mountain.
Ni lazima uwe nuru katika mlimani.
Shine.
Ng'aa.
Tell your neighbor, shine.
Ambia jirani yako ng'aa.
Tell them, dress up like a believer.
Vaa kama muumini.
Yes.
Ndiyo.
Unajua kitambo nilikuwa nikiwa kijana nilikuwa navaa koti. Lakini sasa kuna mtu alinitukana nilikuwa navaa koti yangu mpaka nikaanza kutamani kuacha kuvaa makoti, lakini nikakumbuka I am a born again believer and I am a child of the light, and he was sent by the devil to discourage me.
Na alikuwa ametumwa na shetani kunivunja moyo.
Yes. Nilikuwa nahubiria watu kwa matatu. Alafu sasa niliposhuka, huyu jamaa akanitukana akaniambia, kwenda huko makoti wewe. Sasa makoti yangu sijui ilimfanyia nini, lakini blessing waje kunihurumia.
Oh yeah.
I am still here. Tell your neighbor, makoti haina shida. Be smart.
Kaa vizuri.
Be smart.
Kaa vizuri.
Be shine.
Ng'aa.
Yes, love yourself. Shine.
Jipende, jipende na ung'ae.
You must be able to love yourself before you love others.
Ni lazima ujipende ndiposa upende wengine.
The Bible doesn't say love your neighbor than yourself.
Biblia isemi penda jirani yako kujiliko.
It says as yourself.
Inasema kama vile unavyojipenda.
Unavyojipenda. So that means you must begin by loving yourself.
Inamaanisha lazima uanze kwa kujipenda.
So dress up. Tell your neighbor, dress up.
Vaa vizuri.
Hey, go to Mr.
Ndiyo.
Price.
Enda huko Mr. Price, LCYK.
And surprise one of the nice dresses there. Surprise it.
Na ujishangaze na rinda moja nzuri.
And come out.
Na utoke hapo ukitembea.
Ukifanya mapeka hivi. There is one of my brothers akivaa suti mpaka afanye hivi, anauliza nakaa aje bro. And I like it. So you need to dress up well.
Lazima uvae vizuri.
So that when they see you say, huyu anakaa pastor.
Ndiposa wakikuona wanasema huyu anakaa mchungaji.
Kama Pastor Sam na Pastor Lucas, ukiwaangalia tu unasema huyu ni pastor.
Yes.
Pigia Yesu makofi. You must dress well.
Lazima uvae vizuri.
You must shine like lights.
Lazima ung'ae kama nuru.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor, be readable.
Uweza kusomeka.
Hiyo ya kushine unasoma Matthew tu. Ukisoma Matthew chapter 5 utaona mahali inasema from verse 14 to 16. We will not read now. Be readable. Tell your neighbor, be readable.
Someka.
Someka. Hey, that is a nice one. Eh? Umekafupisha.
Au shida ukisema tu ukue unaweza kusomeka. Umesema tu someka.
Someka.
Tell your neighbor someka.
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 Now, I know you understand what it means to be someka.
Najua unaelewa nikisema kusomeka.
We should be able to understand you as a believer.
Tunapaswa kuweza kukuelewa kama muumini.
To know who you are.
Tujue wewe ni nani.
When you're a believer, you are a serious believer.
Kama wewe ni muumini, wewe ni muumini kabisa.
Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa hiyo yasomeka. 2 Corinthians 3:2.
Wakorintho wa pili
Hiyo yasomeka, hebu tusomee kwa sababu kuna tumaneno.
3:2. Biblia inasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Yes. We are. We are winding up. Ninyi ndio barua iliyofanya nini?
Iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Na mioyoni mwetu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus.
Amen.
One time, I had a good friend of mine,
Wakati mmoja nilikuwa na rafiki mzuri sana,
and he told me my time to marry has come.
na akaniambia wakati wangu wa kufunga ndoa umefika.
And I told him it is okay.
Nikamwambia ni sawa, wewe ni wa umri, unaweza pata mke mzuri sana.
You are of age. You can have a beautiful wife for yourself. Then he showed me one lady.
Sasa mwanamke mmoja wakati mmoja, miezi miwili iliyopita hivi, nikapata tena mwanamke mwingine.
2 months later, I also saw another lady. 3 months later, he also showed me another lady.
Miezi mitatu tena akanionyesha mwanamke mwingine.
So I asked him, which one is the right one among the three?
Nikamuuliza, ndugu, ni mgani unayemchagua kati ya hao watatu?
He told me, brother, nimechanganyikiwa.
Akaniambia, ndugu, mimi nimechanganyikiwa.
Sijui nichukue huyu ama nichukue huyu ama nichukue huyu. I want you to understand what I'm saying.
Nataka uelewe ninachokisema.
You must be readable.
Lazima usomeke.
This is just one example out of many. You must be readable.
Hiyo ni mfano tu mmoja. Lazima usomeke.
I told him, brother,
Nikamwambia, ndugu,
the Bible is very clear.
Biblia iko wazi kabisa.
You cannot double deal. Kwanza yako ni triple. You cannot take three ladies for yourself.
Huwezi chukua wanawake watatu kwa ajili yako mwenyewe,
And all of them do not know one another.
na wote hawajuani.
So I told him, let me help you.
Nikamwambia, wacha nikusaidie, tunataka kuwaita wote hapa na uchague mmoja.
We want to call all of them here. Then you choose one. He told him, Mwanasa, you want to finish me.
Akaniambia, ndugu, unataka kunimaliza?
You can't finish me like that.
Huwezi nimaliza hivyo.
Please let it be a secret. I told him, no!
Nikamwambia, wacha iwe siri, lazima usomeke.
You must be readable. Mimi sikuwa nimeanza kutafuta. Sasa ikakuwa ni kama ananiuliza, si wache nikupatie mmoja. Nikamwambia hapana. You must be readable. Mimi, I'm not ready for this.
Lazima usomeke. Mimi siko tayari kwa hili.
So I told him, now, if you do not tell the other ladies that you are engaged to one woman among the three,
Nikamwambia, ukikosa kuambia wanawake wale wengine ya kwamba umechumbiwa na mwanamke mmoja, nitawaambia wote.
I will tell all of them. Because can you imagine in this church one brother,
Kwa sababu hebu fikiria, ndugu mmoja hapa kanisani ana madada watatu wote anawachumbia.
yani balikuwa with three ladies, ameshikilia three na hawajuani, they don't know. Kwanza akiwaona wote anawaangalia na macho mabaya kwa church, anajifanya ameokoka sana. Naangalia, but he doesn't want them to sense anything. So this is what we did.
Hivi ndivyo tulivyofanya.
I called him with one of another close friend, and we told him, you have to choose one.
Nikamuita pamoja na rafiki yangu mmoja, nikamwambia lazima uchague mmoja.
So he made a choice.
Akafanya uchaguzi.
A very hard choice.
Uchaguzi mgumu sana.
We kept the secret.
Tukaweka siri.
And he told the other sisters,
Akaambia hao madada wengine,
please, I'm sorry to disappoint you, but I am engaged with another person.
pole kwa kukuvunja moyo, lakini nimechumbiwa na mwanamke mwingine.
Later on, he got married and he became a pastor.
Baadaye akaoa na akakuwa mchungaji.
I'm sure if we meet today, he knows that I am a tough man.
Najua tukipatana hata leo anajua mimi ni mtu mgumu.
Why?
Mbona?
Because you must be readable.
Kwa sababu lazima usomee.
Don't double deal young women, young man.
Usiwachezee wanawake ndugu.
And young woman, don't double deal men.
Na Tu
So that you can be readable
ndiposa usomeke
for the glory of God.
kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Because the Bible says marriage is honorable
Biblia inasema ndoa ni ya heshima
with the bed undefiled.
kama kitanda hakijachafuliwa wala kunyanyasiwa.
And the Bible says marriage should be honored by all men.
Na Biblia inasema ndoa lazima iheshimike na kila mtu.
So when you begin by having triple girlfriends, then you are not honoring marriage.
Sasa ukianza kwa kuchumbia wanawake wengi utakuwa umetii.
Hautakuwa umetii. Praise the name of the Lord.
Amen.
Now these ones I will read for you, then we finish.
Hizi nitawasomea ndiposa tumalize.
One trait is be obedient.
Tabia nyingine ni kukuwa mtiifu.
1 Peter chapter 1, 13 to 15.
Petero wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 15.
You must be obedient.
Lazima uwe mtiifu,
Obeying the word of God.
kutii neno la Bwana.
That's where the authority of God is.
Hapo ndipo nguvu za Bwana zipo ama mamlaka.
Another trait of a Christian is to work in the Father's vine.
Tabia nyingine ni kufanya kazi katika shamba la baba yako.
As a child of God, you must work in your Father's vine.
Kama mwana wa Mungu lazima ufanye kazi katika shamba la baba yako.
Here in this church, there are many workers, but they don't do nothing.
Hapa katika kanisa hili kuna watendakazi wengi ambao hawafanyi chochote.
This is the vine of your Father. Be ready to work.
Hili ndilo shamba la baba lako, jitayarishe kuwa mtendakazi.
You know where you are gifted. You need to come out and say, I am gifted in this place. I want to work in my Father's house.
Unajua jinsi ulivyopewa yani adhabu, so lazima ukuwe na nguvu ya kuchagua.
Matthew 21:28. Matthew 21:28.
Mathayo 21:28.
The other point of a character trait is bringing fruits to the Lord.
Tabia nyingine ni kuleta matunda kwa Mungu ama mazao.
Kwa Mungu, as a branch, because we are a branch.
Kuleta mazao kwa Mungu kama yani kijiti.
Jesus is the tree of tree, the vine tree, and we are the branches.
Mungu Yesu ndiye mti na sisi ndiyo majani, matawi.
Matawi. So we must bring fruit. The branches bring fruit.
Sasa lazima tuzae matunda, matawi huzaa matunda.
So as a branch, you must bring fruit to the Lord.
Kama tawi lazima uzae matunda kwa Mungu.
John 15 verse 8.
Yohana 18:15 mstari wa 8.
The other character is to tell about the Lord. Tell about the Lord as a witness.
Tabia nyingine ni kuambia watu kuhusu Mungu kama mtu anayeshuhudia.
As a witness.
Kama mtu anayeshuhudia, kama shahidi.
Kama shahidi. Also, the other part is you must be available to the master.
Tabia nyingine lazima uwe unaweza patikana kwa ajili ya Bwana wako.
Mostly we want people to serve in the church, but they are not available.
Wakati mwingi tunataka watu watumike kanisani lakini hawako.
The children of God will desire to be available to their master every time.
Wana wa Mungu watatamani kupatikana kwa ajili ya Bwana.
Create time.
Tengeneza wakati.
Create time. Plan to be available.
Panga kukua hapo.
Amen. Let us stand upon our feet.
Tusimame miguuni petu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That one is enough for everyone.
Hiyo imetosha kwa kila mtu.
Glory to Jesus.
Amen.
We will never finish the points.
Hatuwezi maliza.
The dosage is enough.
Hiyo imetosha.
Choir, where are you?
Wanakwaya mko wapi?
I want to talk to people this afternoon.
Nataka kuongea na watu mchana wa leo.
It's now 1:27.
Saa 7 dakika ni 27.
Just 3 minutes before 1:30.
Dakika 3 tu ifike saa 7:30.
There are people here who want really to serve God.
Kuna watu ambao wanataka kumtumikia Bwana kwa nguvu.
You know your office, but you have been fearing to step ahead.
Unajua ofisi yako, lakini umekuwa ukiogopa kufanya hatua.
The Lord today is calling you to step ahead.
Bwana leo anakuita ufanye hatua.
He says now it's time to become a branch that is fruitful.
Anasema ni wakati wa kukua matawi yanayozaa mazao.
I am talking to you.
Na kuzungumza na wewe.
You are here and you know your gifts.
Uko hapa na unajua talanta zako,
Kipawa. You know what the Lord has called you to do.
vipawa vyako. Unajua Mungu amekuita kufanya nini,
But you have been afraid, you don't want to say it.
lakini umekuwa ukihofia, hutaki kusema.
You are still warming the benches.
Bado wewe umekalia.
The Lord is calling you today.
Mungu anakuita leo.
You are a true Christian.
Wewe ni Mkristo kamili,
But you cannot be perfected until you serve
lakini huwezi kamilishwa mpaka utumike.
your master.
Utumikie mtume, yani Bwana wako.
The master is Calling you to service.
Bwana wako anakuita utumike katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Now, every head bowed, I am calling people to come forward, just a few people
Kila kichwa kimeinamishwa. Ninaita watu wachache waje mbele ambao hawajui vipawa vyao na unataka kujua kipawa chako.
who do not know their gifts and you want to know. Just come here if you do not know your gift and you want to know.
Njoo hapa na hujui kipawa chako na unataka kukijua.
I will pray with you. I will pray with you that God may reveal to you what you are supposed to do for Him.
Nitaomba na wewe ya kwamba Bwana akufunulie kile unachopaswa kufanya.
Yes, you do not know your gift. Just don't fear anyone.
Hujui kipawa chako, usiogope yeyote.
There is a reason why the Lord has spoken like this today.
Kuna sababu ya Mungu kuzungumza hivi leo.
Thank you for those who are coming. The Lord will reveal to you in Jesus' mighty name.
Mungu atakufunulia katika jina la Yesu.
The Spirit of God is the one who distributes gifts
Roho wa Mungu ndiye anayeachilia vipawa kwa kila mtu vile anavyotaka.
to everyone as He wills. But all the gifts are meant to build the body of Christ.
Vipawa vyote vinapaswa kujenga mwili wa Kristo.
Pastors, yes, come in and just
Mchungaji Samueli, mchungaji.